Mambo poa.
Je, niko na swali. Nilikuwa napitia hivyo nikaona swali hapa limenilemea.
Sawa, hebu niangalie. Hili swali linasema, kwa kuzingatia tamthilia, eleza sifa za wahusika wafuatao. Hebu chukua kiti nikakufundisha.
Sawa, asante.
Kwa kuzingatia tamthilia Bembea ya Maisha, eleza sifa za wahusika wafuatao. Kuna mambo ambayo wafaa kuzingatia ukiangalia sifa za wahusika. La kwanza, wafaa kujua ukitaka kuainisha sifa ya mhusika, utajua kulingana na matendo ambayo anayafanya. La pili, vitu ambavyo watu wanasema kumuhusu yeye. Sawa. Kwa hivyo, kwa mfano kama Yona, tunamuona Yona akija nyumbani akiwa mlevi. Hilo linamaanisha kwamba yeye ni mlevi. Kwa hiyo vitu ambavyo anavifanya vinampa yeye sifa ya ulevi.
Ah, je, naelewa sasa.
Haya mambo mepesi tu.
Kana.
Ndio. Alafu wakati mwingine ukiwa na swali usiogope kuja kuniuliza, na sio lazima iwe ni Kiswahili tu, somo lolote ya hata hisabati nipo sawa.
Pia hesabu. Ehe, asante, nashukuru.
Haya, poa. Leo unaonekana mchangamfu sana.
Wajua nilipata nini?
Aha, hebu niambie kwa matokeo.
Fikiria.
Kidogo wewe niambie tu.
78
Wa?
juu ya 80.
Eh, jamani, hongera sana. Yaani kidogo tu nishinde.
Asante kwako. Lazima kwa kushinda.
Sijali, lakini tutazidi kusaidiana pia kwa masomo mengine ili ung'ae.
Asante.
Si sawa?
Asante.
Ah, siku zote tutasaidiana.
Sawa, asante.
Ah, mambo vipi dada Aisha?
Niko poa kaka Jay.
Wow, siku mingi sana. Hivi siku hizi upo wapi?
Ah, mi ni mwalimu wa chuo kikuu somo la Kiswahili.
Wow, hongera sana.
Asante. Wewe unafanya nini siku hizi?
Hata huwezi kuamini. Yaani nina elimu nzuri lakini nilisomea kilimo kwenye chuo kikuu, lakini sijawahi kufanikiwa kufanya kazi. Mpaka leo hii mimi ni mtumwa tu wa shamba kwa mtajiri fulani.
Pole. Mambo yatakuwa tu sawa, usijali.
Sasa nami naamini hivyo. Lakini nafurahia kwa kuwa afadhali mtu ambaye nilifunza ako pahali.
Asante pia. Jua tutapatana tu huku, tutasaidiana tu.
Sawa, acha nikakupe nambari yangu. Wakati wote ukipata nafasi ya kazi utaniitia.
Kabisa. Ndio hapo siku nyingine.
Ah, nafurahia sana. Wewe ni rafiki ambaye tulikuwa zamani sana pamoja. Hata siamini kama tumekutana. Lakini usijali. Tutaongea kwenye simu, alafu mambo yatakuwa sawa.
Sawa, nitakupigia.
Sawa.
Na siku njema.
Sawa, naomba nikuage.
Okay.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho.
Lina.
Abe.
Basi mimi naondoka naenda kazini, ila nilivyokuambia sitaki umkeleleshe kaka Jay.
Sawa kaka, hiyo halitalirudia tena.
Unajua nimegundua kwamba wewe na shemeji yako mna mawazo mapotovu sana.
Kaka.
Heri hivyo, kwa kuwa likitokea tena, wajua nitakurudisha wapi? Kijijini kwa shangazi.
Hapana kaka, usikuwe hivyo, sitaki kurudi kwa mateso yale tena.
Haya basi, mimi nimewahi kazini. Tuonane jioni. Asante. Na mbona umekuwa umekawia kushika simu zangu?
Samahani sana bosi. Nilipata tu tatizo kidogo asubuhi.
Tatizo lipi hilo?
Ni siku ya pili sasa simuoni kakangu nyumbani na wala nikimpigia simu zangu hapokei.
Samahani sana kwa hilo. Na waweza ukanipa namba yake ili nimwangalie kwenye location yake ya mwisho.
Bila shaka bosi, namba yake ya simu hii hapa.
Asante kwa hilo, nitalishughulikia muda usiokuwa mrefu.
Nitashukuru sana bosi.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dako gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Ah, dada, upo hapa kumbe?
Ndiyo, nimekuja kukusaidia kufanya kazi.
Ah, kazi tena. Wacha nitafanya tu mwenyewe.
Ha, hutaki nikusaidie tena?
Sio kama sitaki unisaidie, lakini nimezoea kufanya mwenyewe.
Haina shida, nitakusaidia.
Okay, sawa basi. Kanisaidia kuosha ndani basi.
Sawa.
Haya, ni mimi sielewi ama huyu hapa si mke wangu. Ina maana amekuwa ananisaliti muda huu wote. Sasa nishughulikie. Hello?
Hello boss.
Njoo ofisini mwangu mara moja.
Sawa, nakuja. Kuna nini bosi? Mbona kama vile uko na hasira?
Haya, ndugu yako mara ya mwisho alionekana nyumbani kwangu na alikuwa na mke wangu. Inamaanisha wamekuwa na mahusiano kwa muda.
Ah, bosi. Mbona hiyo imekuwa tofauti sana? Sijamzoea kakangu kwa tabia kama hizo.
Na wala usijali na hilo. Maisha yangu ya nyumbani sitayaleta kazini, ila nimeona kwamba yuko nje ya nchi sahihi na kwamba mashine haziwezi kumuonyesha dunia yako kwa sasa, ila najua kwamba kakako ni mtu mkubwa, anajielewa na bila shaka atakuwa sawa.
Hadi mimi nimeanza kuchanganyikiwa sasa.
Siamini. Kakangu hakukuwa na tabia kama hizo. Jamani.
Hilo usijali.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu.
Kaka J, njoo kidogo.
Naam.
Kaka J, nakuona uko kazini.
Naam. Ndio, napambana kidogo.
Najua mimi ni mtu wa mwisho ambaye utataka kusikia kutoka kwake, ila nina jambo moja naomba unisikize.
Jambo gani hilo? We niambie tu.
Kiukweli, tokea siku ya kwanza mimi sijawahi kupenda, sijawahi kukuona kama binadamu. Ila uliponieleza historia yako, nilikuwa na mtazamo tofauti kabisa.
Ah, kwani ulibadilisha nini hicho?
Kiukweli, nilikuona kama kijana mpambanaji, kijana mwenye bidii, kijana mwenye nidhamu. Hata baada ya kukuonyesha madharau, sikutarajia kuwa utanisamehe.
Ndo sifa zangu hizo. Mi nimelelewa hivyo, kuheshimu wanaonidharau na kuonyesha upendo pia wanaonichukia.
Una roho nzuri sana, sio kama nilivyodhani awali.
Ah, usijali, hivyo ndo nilivyo tu.
Mimi naomba tu nisamehe kwa madharau, kwa kila kitu ambacho nimekufanyia hapo awali. Naomba tuanze upya.
Sawa, mi nilikwisha kusamehe na tena sina kinyongo kabisa.
Una uhakika?
Ndiyo.
Aya basi, kuja unipige pambaja.
Okay.
Hello dada, mambo vipi?
Mambo poa, ila nina mengi yananisumbua akilini.
Kimetokea nini tena shogangu?
Kakangu alipotea siku chache zilizopita na mara ya mwisho kuonekana alikuwa na mke wa bosi. Kwa hivyo nahofia kuipoteza kazi yangu.
Pole sana dadangu, usijali, mambo yatakuwa sawa.
Sawa dadangu, asante.
Sawa, usijali, mambo yatakuwa tu sawa.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata.
Sasa Lina, leo nimekuwa shambani, nimekuwa naongea na Jay.
Pelekea nini ukamwambia nini?
Nimekuwa tu namuomba msamaha kwa yale yote nimemfanyia.
Wewe.
Kwani unaniona aje? Mi sina roho mbaya.
Eh.
Yeah. Nimeona tu ni heri tukue kwenye mahusiano mazuri, maana yeye ndiye amekuwa chanzo tumekosana na baba yako.
Lakini uliamua vizuri. Uliamua vizuri. Lakini bado siamini wewe sasa.
Mimi maji.
Unasoma na nini?
Karibu sana mume wangu.
Mume wako nani? Mume wako nani?
Kwani nini kimetokea?
Haya, nyamaza.
Mbona sikuelewi?
Unamaanisha hii ni nini?
Sio hivyo unavyodhani.
Haya basi, ingia chumbani. Take everything and leave.
Tafadhali mume wangu, tafadhali.
Hapana. Wewe ni mwanamke aina gani wewe?